Sewage tulimobilize, mkienda mkapigia Uhuru kura, si ndio? 2017 tukarudi kwenyu tukafanya hivyo hivyo, si ndio? Mimi niko hapa nasikitika sababu watu wangu wanaumia. Munataka kufukuzwa mahali mumeishi miaka karibu 20.
Hii plot nilinunua kwa City Council. Ilikuwa plot number 35 2008. Niko na hata mabarua, hata faili iko huko. Sasa tumejenga, nilikuwa naishi hapa. Sasa mi sasa sijui nitaenda wapi. Sijui nitaenda wapi saa hii. Juu notice nilipigiwa simu jana tu. Ati wanabomoa kesho. Sasa kama siwezi toa leo, kesho watabomoa. Sasa mimi sijui naenda wapi na sijui plot yangu itaenda wapi na pesa yangu imeenda hivi. Mi sasa sijui mahali nitaenda. Ule alikuwa nayo mtu wa City Council alikuwa anafanya huko ndiye alinihusia na akanibadilishia kila kitu ya City Council na nikaendelea kulipa hata huko, hata niko na receipts.
Ni ploti niliuziwa mwaka 2009. Huu ilikuwa ni mradi ambao MCAs wa City Council walikaa chini wakapitisha, ikawa sehemu fulani hapa ikatwe, ikatiwa wafanyikazi. Mimi nilinunua kwa mfanyikazi anaitwa Owaga, Francis Owaga, ambaye alikuwa mfanyikazi wa City Council kama surveyor. Aliniuzia kwa shilingi 350,000, nikamlipa. Wamehofia kwamba wataweza kwa watu wa Nairobi wote walete tingatinga usiku waweze kuwafukuza. Kwa hivyo ndio naona watu huko wanabomoa. Mimi sikuwa nimejenga, ni kiwanja. Jirani yangu ndio huyo anabomoa, ndio atoe vitu zake zisiharibiwe na tingatinga. Hatukupewa notice. Nasikia ilikuwa ni mkutano ya Friday tuweze kuhama, na kawaida huwa kuna notice inapeanwa na inapatiwa hiyo notice mwenyewe. Hakuna notice kama hiyo tumeona.
Serikali tulichagua ili atusaidie, si atuharibie. Tafadhalini, hii kitu, hii mali, hii ardhi walituuzia kama tuko na karatasi yote, tuko na allotment paper, tuko na karatasi yote, walituuziwa hii karatasi, na leo wanakuja kutuvunjia na hata hatujakaa hata miezi. Tafadhali serikali utuangalie hii mambo wala, please. Mimi naona hii kijana mdogo hii jasho yangu nilibaka. Tafadhalini muangalie jasho yetu, hiyo ni damu tulimwagia tu na tulijenga tu juzi na mnakuja kutuvunjia leo. Tafadhali Uhuru Kenyatta, tuangalie na macho rehema sisi. Sisi ni Wakenya.
Julius Maina Njoka, MCA elect Kariobangi North. Na kusema ukweli leo nina huzuni kubwa sana. Sababu as the world is busy fighting the COVID-19, our government of Kenya is so very shameful evacuating our people from Kariobangi North. The same government ndiyo ilipatiana hizi makaratasi, mastakabadhi ambazo zenye watu wanaishi hapa. Mimi nasikitika sababu tumewekea watu curfew. Hao watu ambao tumewekea curfew, wengi wao watu wanaishi hapa ni maskini. Wengi wanaishi na kansa, wengi wanaishi na magonjwa mengi tofauti, wako kwa madawa, ni maskini kuruka. Is the government really serious in fighting COVID-19 or is the government fighting its own people?
Hakuna official notice ambayo imepeanwa. Hii ndio ile mnasikiaga tu roadside instructions, kwa sababu watu hawawezi kuja kuambia watu muhame baada ya siku 3. Unajua namna ile kwamba hii jambo ya ubomoaji imetendeka ni mambo ya kinyama. Kwanza tujue ya kwamba watu wako katika harakati za corona, halafu serikali ambayo mlichagua asubuhi mapema inasema saa hii hamuna haja, haja yenu ni kupanga mistari ya suafu suafu. Mimi nataka kwanza kuelekeza kidole yangu kwa serikali, kwa sababu serikali inabomoa ni serikali ya Jubilee. Hata kama watu wako kwa shamba ya nani wala nani, watu wasije wakafurushwa kama maumbwa.
Ama kama ni nyoka inapigwa. Yes. Hata kama watu wako kwa shamba ya nani, hata sikuta wale wako mashamba ya wenyewe binafsi hawafai kufukuzwa kama maumbwa. Kuna katiba Kenya na katiba inapea kila mtu nafasi na inapatia kila mtu uwezo. Serikali haifai kufukuza mtu bila kumpa mahali ya kwenda. Hii serikali inapiga watu kama maumbwa na inaharakisha hata mali ya mtu hapewi nafasi ya kutoa. Hii ni mali ya kinyama. Yes. Na mimi naambia serikali hii mjue kwamba mmebakisha miaka 2, mung'atuke. Hapana fikiri mtapiga wananchi milele. Mung'atuke. Yes. Kama hamna huruma, mtakuwa na huruma na nani? Nyinyi ni serikali ya nani kama hamna haja na wananchi? Hapana, haiwezekani. Na mimi siku imagine serikali ya Uhuru itakuwa serikali ya kimura namna hii, serikali ya kuhangaisha wananchi. Wananchi kwani hawana maana? This is very unfortunate. It is very unfortunate. Watu kama hawa na corona wanalala nje saa hii, kwani shamba hii ilikuwa na hama iende wapi? Hata kama kulikuwa shamba ni ya wenyewe, mbona serikali haiko ngoja corona ishe watu wafurushwe? Ni kama kusema hii shamba ilikuwa na hama ama ilikuwa naenda wapi? This is very unfortunate. Lakini wananchi nawaomba muwe na subira na kuna Mungu, kwa sababu hata kama duniani tutateswa namna gani, mateso aina gani, kuna Mungu aliyo hai. Yes, na atasikia makilio yetu, na najua Mungu atatutendea, na watu hawatakufa, wataishi maisha na wataishi maisha bora. This is very unfortunate. This is very unfortunate indeed. Watu wako na mpaka allotment, shamba ilipeanwa na kanjo, na sasa hivi watu hataki, hakuna mtu anataka kuwasikia. Mnataka serikali imefunga masikio, imefunga macho, ni kama inapiga nyoka na nyoka lazima atoke ndani ya shimo. This is very unfortunate. Very unfortunate. Mimi wamama, tafadhali mimi naomba, mimi sasa hivi wamama, nataka tu mujipange kwa sababu hatuwezi kuishi pale kwa baridi. Mtu hata kama atapata kanyumba ya shilingi 2000 3000, akodeshe kanyumba, aende hapo apumzike na watoto wake namna hiyo, namna hiyo. Yes.
Jana hata tumelala nje sana.
Kwa sababu hamna njia ingine. Mimi kama mbunge nimejaribu kubisha maofisi na maofisi zote zimefunga macho, lakini nitahakikisha kila mmoja wenu ataenda na 3,000 3,000 aende akomboe mahali. Yes. Aweke watoto wake. Yes. Na nitawapatia chakula ya unga, muende kupika unga saa hii, mkapike uji, mkapike uji. Yes. Namna hiyo. Yes. Asante sana. Kuja hapa. Kama mimi ndio umefunga hapo. Usiondoke hapo.